Up with this one.
Usiku wa Jumapili huko Dolby Theatre, Rhode Island nchini Marekani zilifanyika tuzo za Oscar za 94, na miongoni mwa washindi katika tuzo hizi alikuwa ni pamoja na Will Smith ambaye alishinda kupitia kipengele cha Best Actor kupitia filamu ya King Richard. Sasa hiyo haikuwa story, lakini ambacho kimekuwa topic kupitia tuzo hizi ni kile kitendo ambacho aliamua kukifanya Will Smith kwa kumchapa mchekeshaji aitwaye Chris Rock ambaye alipanda on stage kuweza kutangaza moja ya kipengele na ndipo akaanza kufanya jokes, yani uchekeshaji wake akawa kama anawatania. Kuna baadhi ya couples za mastaa ambao walikuwa wamehudhuria akawa anastania kama couple ya Javier Bardem pamoja na Penelope Cruz, lakini pia akaamua sasa kugeukia upande wa familia ya Will Smith pamoja na mke Jada Pinkett, ambapo akawa anamtania Jada Pinkett kutokana na muonekano wake mpya wa sasa, ni kama amenyoa kipara hivi, na akamtania Jada kutokana na kichwa chake kutokuwa na nywele, kitendo ambacho Will Smith hakupendezwa nalo na kuamua kumfuata on stage Chris Rock, ambapo alikuwa bado anazungumza na kisha kumchapa kofi. Hiki ni kitu ambacho watu walidhani huenda kilikuwa scripted, yani kilitengenezwa tu kwa ajili ya kutengeneza tension, lakini hapana. Jada Pinkett ni muda mrefu aliyekuthibitisha kwamba anasumbuliwa na kitu kinaitwa alopecia. Alopecia likia yeye ni tatizo ambalo linampelekea yeye kwenye kichwa chake baadhi ya maeneo kupoteza nywele, yani nywele kama kuwa zinaisha hivi, so huwa anaamua kunyoa kipara kama hivi kama tu sehemu ya muonekano, lakini anasumbuliwa na alopecia. Sasa hiki ni kitu ambacho Chris Rock alikuwa akifahamu, and that's why Will Smith hakupendezwa na hiki kitendo, that's why akaamua kuchukua jukumu la kumfuata on stage tukio lilikuwa on air na kumpiga kibao. Licha ya Chris Rock kujitahidi sana kusimama, kuendelea kuzungumza kama kawaida, lakini pia kuwa shocked kwa hayo maamuzi Will Smith ambaye mara baada ya kumzaba kofi akarejea kuketi akiwa pembeni kabisa na Lupita Nyong'o, na kisha kusikika akimwambia kwamba usilitaje jina la mke wangu tena kwa kutumia maneno makali tusi. Alipotangazwa kwamba ameshinda kupitia kipengele cha Best Actor on stage, akawa ameapologize, yani ameomba msamaha, ameomba radhi kwa mashabiki, waandaji wa tuzo na wote ambao walikuwa wakilifuatilia tukio hilo, na kisha kusema kwamba yeye ameumbwa kwa ajili ya kuwapenda watu lakini pia kuwalinda, na kitendo ambacho alifanya Chris Rock hakikumpendeza mpaka kufikia hatua ya kuchukua maamuzi hayo. Lakini sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa The Academy, waandaaji wa tuzo za Oscar wameweza kutoa tamko na kusema kwamba hawajapendezwa na kitendo cha Will Smith kuchukua maamuzi ya kumpiga kofi Chris Rock, kwani hivi ni vitu ambavyo wanavipinga kabisa, hasa kwenye sehemu ambayo wanakuwa wanasherehekea moments kubwa kama hizi, kuwapatia tuzo watu ambao wameweza kufanya makubwa kupitia filamu na kadhalika. So ni kitu ambacho hawajapendezwa nacho. Taarifa za sasa kupitia NY Post zinasema huenda kupitia kipengele ambacho Will Smith alishinda kama Best Actor kupitia filamu ya King Richard, atatakiwa kuirejesha tuzo hiyo, na hii ni kutokana ku break the rules, yani kuvunja sheria pamoja na code of conduct za tuzo hizo za Oscar. Hizi ndizo taarifa ambazo kwa sasa zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ndivyo hivyo ambavyo imeweza kuthibitishwa. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.